Usikifungue wala usije ukafanya usafi kwenye kile chumba.
Hakikisha unafata yale yote niliyokuagiza. Ukifanya vitu viwili tofauti na vile nilivyokuagiza, basi hautokuja kufanikiwa katika majambo yako.
Siri ya dunia ina mengi dunia.
Faza, mimi naona kuna kitu hakipo sawa hapa. Yaani kuna wakati unaweza kufanya jambo alafu aibu akaona mtu mwingine. Hivi kwa nini usitafute saizi yako? Unaenda kuchukua kibinti kama hiki unakileta hapa ndani. Kinakusaidia nini hiki? Unajua kama sikosei mzee wangu, huyu binti huyu sidhani hata kama mimi ananipata. Sasa yaani sijui hata niongee nini mzee. Kifupi yani sisi hatukuelewi.
Sikia kijana, ninajua una nia njema ya hayo unayoyasema, lakini utaratibu uliotumia ni wa ovyo, wa kijinga, wa kipuuzi. Umenikosea adabu sana. Wewe sio wa kunikosoa mimi. Baba au mtu mzima anapofanya maamuzi hakosolewi na watoto. Tafuta utaratibu mzuri wa kuweza kunikosoa, lakini sio huo uliotumia, sijaupenda. Alafu isitoshe, ninayafanya haya kwa manufaa yenu, kwa maendeleo yenu, kwa ustawi mzima wa familia hii. Kwa sasa huwezi ukanielewa, ila ipo siku utakuja kunielewa. Saizi ni mapema sana.
Wacha kandi kang'ani tuli nyungu tuvini mihago majani ya kunde. Ukikoma dimo na zai za kazaisia. Mama Kipara, hakikisha unafata yale yote niliyokuagiza. Ukifanya vitu viwili tofauti na vile nilivyokuagiza, basi hautokuja kufanikiwa katika majambo yako. Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa. Na nitafanya kama ulichoniambia.
Sawa sawa. Na kingine, huyo mdogo wako unapomwagiza, basi ahakikishe pia anakwenda kwenye chumba kile kile kilichokusudiwa. Akifanya hivyo, basi mambo yote yatakuwa buruburu. Umeelewa?
Hata kama okay, sawa. Naomba unisamehe sasa. Lakini hebu mwenyewe fikiria. Jamii inakutazama vipi kwa sasa? Huko nje kila tunapopita story ni wewe. Basi sawa, wewe kama umeona labda ndo chaguo lako, labda wewe umeona ndo mtu anayekufaa, labda basi tafuteni sehemu nyingine mende mkaishi. Sisi mtuache hapa. Maana mimi hata sielewi kwanza, ni kifupi sisi hatumtaki hapa ndani huyu binti. Na huwezi kuniambia mimi nimuite mama huyu. Yaani naanzaje yani? Mama alafu anaitika. Yaani kwamba naamka asubuhi na mamkia shikamoo anaitikia. Huyu siwezi kufanya hicho kitu.
Sikiliza kijana, iko hivi, kama watu wanaongea, wanaloloma, wanaimba, wananisengenya, haijalishi. Ninachoangalia mimi mambo yangu yanakwenda. Hata mlalamike kwa namna gani, mimi hainitishi. Nayafanya mambo kwa faida yangu na si vinginevyo. Haya, nikafanya mambo nikawafurahisha wao, afu mambo yangu yakasimama, nitamlaumu nani?
Siko tayari kufanya mambo kufurahisha watu. Nitafanya mambo kwa manufaa yangu. Kama nilivyokuahidi pale mwanzo, ipo siku mtajua na mtanishukuru. Sifanyi kwa kukosea, ninajua ninachokifanya. Kaa ukijua hata wewe fanya kitu kinachokulipa, usifanye vitu kwa kubabaisha. Ipo siku utanielewa tu.
Mzee, haijakaa sawa. Haijakaa sawa kabisa. Tena sio mimi peke yangu, hata ndugu yangu. Sisi hatumtaki hapa ndani. Wewe fanya unalofanya, aende, lakini sio hapa.
Manyanyaso na mateso tisababu mali za kishirikina.
Hakika kuzaa sio kupata.
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Basi sawa. Sasa mganga, kwa nini usinipe chochote kitu hapo nikiondoka niondoke nacho, hata huo usinga huo? Maana mimi nyumbani na mwanangu 45. Maadui kama wote. Sasa nikawa natembea njiani kumbe kuna watu wabaya wananifuata. Kwa hiyo bora unipeleke na natembea na puliza puliza njiani.
Mama Kipara, shida yako kwanza iko wapi? Mbele yako nyuma yangu. Wewe ukiwa mbele, mimi nitakuwa nyuma yako. Nitahakikisha kabisa hakuna yoyote yule anayeweza kukuona.
Kwa hiyo nikiondoka hapa tunaondoka wote na maanisha.
Hapana, wewe huwezi kuona kwa sababu wewe una macho ya nyama. Misimu ndio inajua mimi naonekana ama sionekani, lakini kikubwa tu kukamilisha majambo tuliyopanga.
Kama ndio sawa. Hamna shida mganga.
Sawa.
Dunia una vingi vya siri, we dunia mbona unaonyeshi ya kweli?
Ndiyo baba.
Sawa mwanangu. Unajua mwanangu, wewe ndo binti yangu wa pekee, na mimi nayafanya haya yote kwa ajili yako. Sina mtoto mwingine zaidi yako. Haya yote unayoona ni kwa ajili yako wewe. Lakini kikubwa mwanangu, naomba uitunze ile siri, usitoe kwa mtu mwingine yoyote. Lazima nikueleze haya yote mwanangu, kwa sababu leo mimi nipo, kesho sipo. Sawa mwanangu?
Naelewa baba. Naelewa kila kitu unachokifanya ni kwa ajili yangu mimi mwanao. Mimi ndo mwanao wa pekee. Kwa hiyo siri yako wewe na mimi pia ni siri yangu. Sitotoa kitu chochote huko nje. Nitabaki kuwa hapa hapa ndani. Kwa hiyo usijali.
Ehe. Ni afadhali nimekutana na wewe mama Kipala. Manake nimekutafuta wewe, nimezunguka wewe, lakini hatimaye nimekuona wewe mama Kipala, mfukunyuku. Nisikilize nikwambie kitu wewe mtoto. Pesa ngumu. Watu wanahangaika mjini hapa. Watu wanateseka kwa ajili ya kutafuta riziki. Watu wanauza mpaka roho zao. Watu wanaishi mpaka na ndagu ndani. Watu wanaishi mpaka na mazezeta ndani kwa ajili ya pesa. Alafu leo hii unachukulia poa. Unakula hela yangu alafu bila kufanya chochote. Mimi sio mjinga unajua. Mimi ni mtu mzima najielewa. Haya, tuzungumze hapa, tuyamalize hapa hapa. La sivyo nitafanya maamuzi magumu. Nimekupa pesa yangu vizuri tu na tumekubaliana. Lakini kwa nini hautaki kunipa utamu? Shida nini? Au unaona ina TV ndani?
Hivi we Mayele, hivi ujiangalie kuanzia juu mpaka chini, afu ujilinganishe na mimi, tunaendana? Yaani ilo tumbo, huo mwili, huo uzito sasa. Nakubebaje wewe? Unataka kunivunja nyonga? Kilo za kwako wewe na za kwangu mimi wapi na wapi? We baba wewe, unataka kuniharibia mimi mfumo wa mwili, si ndio?
Unaongelea unene? Unaongelea tumbo? Unataka kumaanisha nini? Yaani kumaanisha nini? Wewe usiniletee upumbavu wewe. Usiniletee ugoro ujue. Mimi mwenyewe shisha. Acha upumbavu. Haya, wakati unachukua hela yangu kuona ile tumbo? Au mimi wakati nakupa hela yangu nilikuja mwembamba? Eh? Si nimekuja tumbo langu hili? Wewe acha ujinga wewe. Tumekubaliana vizuri, naomba maisha, nipe maisha kama tulivyokubaliana. Usiingilie huku, mara unaenda Mbagala, mara unaenda Buza, mara kwa Mpalange, sikusomi.
Naomba pesa yangu, la sivyo nitafanya maamuzi magumu. Unatoa, hutoi. Nijibu hapa hapa.
Haya mwanangu, sasa ni kitu kingine. Umeona huu mzigo ulioingia? Naomba uandae kesho uweze kufika dukani, sababu kuna wateja wanasubiri.
Sawa baba, nitauandaa. Lakini kingine baba, tangu msichana wa kazi aondoke mpaka sasa hivi sijaona dalili yoyote ile ya kutafuta msichana mwingine. Na unaelewa hapa ndani kuna kazi nyingi, nachoka.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Swala lako nitalifanyia kazi. Mbona kwa jamaa yangu nimpigie ili atuletee mfanyakazi.
Kwa atakuja leo?
Sio kwa leo, nafikiri kesho atakuwa ameshafika.
Basi sawa, ngoja mimi nikaandae kwa mazingira ya kula, maana hapa na njaa.
Siri ya dunia ina mengi dunia. Siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako.
Yaani naona kumbe ulikuwa unazunguka ni yako ndio huyo, si ndio?
Ndio hicho hicho. Sasa mnataka kingine kipi? Wewe una nini kingine zaidi ya hicho? Mnatembea na maduka yenu mjini.
Sikiliza, naona kama wewe ndio unijui vizuri. Hebu pita kwenye mtaa uulize kote, uliza Mama Kipala ndo nani atakwambia. Mimi ndo Mama Kipala OG, Mama Kipala 45 na mwanangu huyo, yani ni kijamii mwanangu anafuata. Si unaelewa? Usinivuruge wewe, kisa hiyo hela yako. Alafu usinitishe kwa lolote, siogopi wala sikuogopi.
Yaani unanichimba mkwala? Wewe unaweza kushindana na mimi? Yaani usichokijua Mama Kipala, hapa mimi nimekurekodi. Ushahidi wote ninao. Kwa hiyo ukifanya fiki tu, nafanya fyoko na kuharibia. Kwa hiyo ni bora tupeane makubaliano mazuri tu kwamba unanipa hapa au twende guest au twende mtaani au wapi.
Mayele sambaza. Yaani sio rekodi, sambaza. Alafu hiyo rekodi haina sura yangu. Ni sauti tu, hata mtu yote anaweza akarekodiwa. Siogopi, sambaza unavyoweza, alafu mimi wewe sikuogopi, alafu unitingishi. Hivi unaelewa maana ya Mama Kipala wewe? Unaelewa?
Ah, kumbe wewe unataka yale mapenzi vita, hawataki niendelee. Sasa nakuonyesha. Wewe sasa hutaki kunipa pesa yangu, si umekula? Nakwambiaje? Jasho la mtu haliliwi vivi. Sasa wewe unataka kula jasho la mtu vivi? Yaani unakubali kula bila kuliwa? Hayo sio maisha. Mla uliwa, mla vya watu lazima na yeye aliwe. Kwa hiyo wewe unaletea ubabe. Ubabe mavi eti. Sasa basi, ulioyatafuta utayapata. Nakwambia kweli kwa hili. Hela yangu haiendi vivi. Mi mafia, mi chizi, mi baharia, nitakuonyesha wewe. Hamna noma.
Sambaza.
Mimi nasambaza.
Sambaza. Siogopi wala nini? Wewe vipi wewe? Yaani mwili kama unataka unipe mimi chembe, hivi ana wazimu huyu huyu eh? Eti Mayele Mayele. Kwenda zako huko. Na hiyo rekodi hata siogopi. Ngoja, yaani hapa nitatafuta njia ya pili. Nimekosa plani B, plani F.
Neema! Neema!
Kumekucha.
Na makucha yako.
Awe dada, niambie.
Mimi nimekuja kukuaga hapa natoka. Shoga yangu hapa natoka mara moja. Lakini sasa huwahi kupika. Kingine, yule kaka akirudi yule, mwambie nimeenda chuo. Na koka mdomo mdomo kako lopoka.
Kulopoka tena? Mbona sio habari zangu hizo? Mimi sio mbea mbea bwana. Wewe mwenyewe unanikubali.
Unakwambia hivi, unakujua. Unaka mdomo mdomo cha umbea umbea.
Si unanijua mimi ninapopenda kula. Kikubwa ni chakula, mimi natunza siri zako mwanda. Kama unavyonijua.
Au vipi?
Mbona ujingi na matofali?
Ha, basi poa bora gani?
Ati yani unakwenda huko?
Sasa sikiza nikwambie. Ukigandisha hilo friji hilo nitakuletea chochote kitu. Si unanijua sina baya. Mara hapa nipata chungwa, mara embe bichi. Na hicho kitumbo siku hizi kilivyoinuka inuka hivyo tu ukazani kula maembe, maana hata sikuelewi.
Sasa tumbo langu na zawadi zako na umbea wangu vinahusiana nini? Wewe hapa cha muhimu naambiwa unaleta chocolate, vitu vya beti beti unanitajia matunda. Ule ambao upungufu wa damu mwilini mwangu.
Kipala. Sikiza nikwambie Kipala. Huo upumbavu wako unaoendelea nao, ukiurudia kichwa chako kitakuwa halali yangu. Wewe unajua hizi mali mimi nimezipataje? Au unaona zimekuja tu zenyewe tu hapa? Na nilishakwambia siku zote sitaki ufanye kitu hiki na hiki na hiki, lakini bado unaendelea kurudia. Sasa nakwambia tena, sitaki unirudishe nilikotoka. Naomba utoke.
Haya, sawa. Mimi naenda.
Hapo unaposema nataka kwenda. Sio kaja huko kanitia mavi mimi hapa. Niambie unaletea kitu fulani. Mimi kwangu mwenye kisu kikali ndo wanakula nyama. Unanijua kama kaida yangu.
Wewe nakujua, nisipokuletea chochote hapo utaanza kukilifungua lizipu hilo la mdomo wa saizi, utahabuka utahabuka. Mwisho wa siku mimi nitolewe siri zangu. Nitakuletea udugu wangu.
Ah, kikubwa mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kaka naye kaleta kitu cha muhimu nakula na si natoa.
Friji lako hata ligandishi, unajishaua tu hapa.
Sasa kama unajua bovu kwani uliniambia habari zako?
Na nipishe huko.
Wewe vipi bwana?
Fanya nilivyokuambia.
Haina noma.
Bosi, naomba nafasi nyingine. Mimi nilikuwa sijui hapa, nilikuwa nafanya usafi ikatokea vile. Naomba unipe nafasi nyingine bosi.
Naomba utoke. Sirudii maneno mara mbili. Out. Toka bana.
Manyanyaso na mateso tisababu mali za kishirikina. Dunia una vingi vya siri, we dunia mbona unaonyeshi ya kweli?
Hivi nakushangaa sana wewe wifi yangu. Yaani umepoa kama mimate ya mgonjwa. Yaani kila siku mimi humo ndani, mimi ndo mshanifanya kama dangio. Nihangaike asubuhi, mchana, jioni niwalishe. Kakako kaacha kazi kalaza pala ndani humo. Yaani wote tegemeo kwangu mimi. Na mnajua kabisa kwamba mna toto lenu mpoliokota sijui wapi, mtoto ana sura kama 45. Sijawahi kuona ile sura. Na anakula kufuru. Sasa nakwambiaje? Nimechoka kuhangaika kila siku kuwahudumia nyinyi. Wewe ni mtoto wa kike na unajua kujiongeza na unaweza kutafuta hela. Leo utaitafuta hela.
Lakini wifi kakangu si anaacha pesa ya kula mie.
Mke wangu Vanessa,
Abe mama wangu.
unajua mahali popote pale wanapoishi watu, familia na aina yote au taasisi, huwa hapakosi kuwa na utaratibu. Kwa maana hiyo, na mimi pia kwenye nyumba yangu nina utaratibu. Na kwa kuwa wewe ni mke ambaye nimekuchagua, nimekupenda, nimekupa thamani, pia ninayo haki ya kushirikisha kwa haya mambo nitakayokuambia. Utaratibu wa nyumba yangu uko hivi. Kwa sababu wewe ndio pekee utakuwa unashinda hapa. Unaitunza hii nyumba, unaifanyia usafi, na kwa kifupi wewe ni balozi wangu. Naomba uzingatie kitu hiki. Utakapokuwa unafanya usafi katika nyumba hii, kuna chumba kimoja tu, kile cha katikati. Kile usikifungue wala usije ukafanya usafi kwenye kile chumba. Kiache kama kilivyo.
Tena kakako ndio usimuongelee. Maana wewe na kakako wote wamoja kasoro jinsia. Yaani wote mmekaa mnatanua midomo. Mnasubiri lete mnafumba mnatanua, naleta mnafumba mnatanua, chooni mnapanga foleni na mtoto wenu yule. Tena anaongoza yule.
Akitoka yule kipala alafu nafuata wewe. Kila nikikwambia masuala ya kuolewa hutaki. Mwanzo nimehangaika naye na mjengo wake huko sasa hivi anachezea pesa. Sasa wewe kuolewa hutaki, unataka swali suni, unataka pakaina. Sasa ndo nakwambiaje? Utaitafuta hela leo. Yaani leo hii nishakuandalia mchongo. Uende ukapambana urudi na hela. Sasa kusikia masuala ya kijumba, sasa kusikia masuala nini? Kipindi toa juba weka pembeni ukacheze show kule.
Sasa jamani, mimi nitaenda.
Wewe nimekwambia twende ukacheza na ile tu mpaka nikupe hela na ninavyoambia kwa maneno mengi yote ukakate. Nyanyuka twende. Twende. Nakunichanganya kila siku niwalishe mimi tu hapa twende.
Sawa mume wangu. Nimekuelewa, nitasikiliza maelezo yako.
Mpaka mimi nitakapokuruhusu. Na hilo lizingatie sana. Na ukifanya hivyo, mimi kama mume wako utakuwa umenifurahisha sana. Na ili ukaribu na mimi, naomba tuongee lugha moja, tufanye mambo kwa kuelewana.
Usijali kwa hilo mume wangu. Nitafanya kila kitu utakachotaka. Yaani mimi niko chini yako, siwezi kutoka kwako. Si unajua ninavyokupenda.
Na hiyo ndio furaha yangu. Ndio maana nimekupenda. Sikukosea nilipokuchagua. Naomba uwe furaha yangu katika kuyatimiza hayo ninayokuambia. Unajua mimi ni mzee sasa. Ninapopata pambo kama lako au pambo kama wewe ambalo hakika linakwenda kugusa ndoto zangu, kwa nini nisikusifie? Karibu Venisa.
Asante mume wangu.
Asante kwa kunielewa.
Manyanyaso na mateso tisababu.
Shisha ndugu yangu. Hivi unahitaji nikufanyie nini?
Kwa nini kaka?
Kitu unachokifanya unahisi kiko sawa?
Kwani mimi nimefanya nini?
Hujui unachokifanya. Kumbuka mdogo wangu, natumia gharama nyingi sana kukusomesha. Gharama kubwa mno. Nahitaji uendelee na masomo. Huwezi ukachanganya masomo na mapenzi. Ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa na mafuta ukachanganya na maji. Nachokihitaji mdogo wangu, soma kwanza. Ukimaliza una uhuru wa kufanya mapenzi. Kumbuka wewe mtu mwenyewe kwanza hakupendi. Kwa hiyo kama hakupendi, hii nayo inakuongezea wewe kupiga hatua katika masomo yako. Si umenielewa?
Kaka, hivi mambo yanayoendelea humu ndani unayaonaje?
Mambo gani?
Ya kuhusu huyo mzee. Mimi maana simuelewi kabisa. Alafu baya zaidi sasa ukimuuliza anasema anafanya kwa ajili yetu. Anafanya kwa ajili yetu kutuletea mtoto ndani. Au anataka lawama tu.
Lawama? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua kiukweli tusipoangalia humu ndani tunaweza tukapata kesi unajua. Yule mzee anaweza akafia hata kwenye kifua cha yule mtoto. Alafu mimi siwezi kuona asali mbichi ipo ndani na kifua kinaniuma nikashindwa kutumia. Nipo siku nitalamba.
Kaka, mapenzi na nafasi yake na masomo na nafasi yake. Haijalishi mimi nasoma eti ndio nikose kuwa na mahusiano. Sio kweli. Alafu mbona mimi nasoma tu vizuri?
Hivi Shisha, unajielewa kweli? Hicho unachokiongea unakielewa? Kuchanganya mapenzi na masomo ni kitu ambacho kinaingia akilini. Kumbuka napoteza gharama zangu nyingi.
Yaani kumpenda mtu, mimi kumpenda yule mwanaume imekuwa kosa, si ndio?
Mapenzi na nafasi yake.
Nyamaza. Nimeshakwambia. Nahitaji uendelee na masomo, achana na mapenzi. Napoteza gharama zangu nyingi. Ukiendelea kuleta ujinga wako, utalipa hizi gharama ambazo unazopoteza. Unajua mambo mangapi yanakwama? Au mambo mangapi nimeacha ili kusudi kukusomesha wewe? Alafu unakuja unafanya vitu vya kijinga.
Sasa mimi kaka kumpenda yule mwanaume ndio imekuwa shida. Ah, unanipoa bwana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Majaribu huja nyakati ngumu siku zote, ila tunatakiwa kusimama imara ili kuweza kuyashinda. Sasa ni heri tukaandaa tu mpango wa kumfanya aondoke hapa nyumbani, lakini sivyo ndivyo unavyofikiria wewe, kwa sababu tayari ni mama tu.
Usiseme mama bwana, ukisema hivyo bwana mimi unanichanganya sana. Niambie ndugu yangu, tunafanya vipi ili madi atoke hapa? Mimi kiukweli kwa upande wangu ananiuzi.
Sio wewe peke yako, sababu hii aibu ni ya sisi sote, lakini hatuna namna hivyo. Kinachotakiwa hapa ni kujaribu tu kutafuta njia sahihi ya kumuondoa hapa nyumbani na sio kufanya tofauti kama unavyotaka kufanya hivi.
Sawa, nimekuelewa baba Paroko.
Nikwambie kitu. Sawa. Punguza ugwadu, alafu linda heshima. Nitakusaidia.
Changamka kazana bwana. Wewe mpaka mtu ndio aondoke huko. Ah, nisomee kwanza.
Faraji C E A.
Ah! Na wewe mwenzangu na mimi utajua kusoma leo ukitoka huko.
Loge.
Ndio umo loge twende.
Jamani.
Twende bwana. Ukitoka huko utajua kusoma.
Wewe mama Kipala vipi? Mbona umenijia na mgeni? Na hayo sio makubaliano. Mama Kipala usiletee ujinga. Mama Kipala acha bangi. Mimi ni mtu mzima najielewa. Tushakubaliana kama mtoto wa kike njoo tumalize jambo. Unanijia na mgeni tena kavaa ushungi. Haya mimi na ushungi wapi na wapi?
Sasa kibonge mayele. Lile deni ambalo uko unanidai lile nimekuletea huyu ndio ufidie. Yaani nimekuletea chuma hiki. Naona hivi ndo mambo yako.
Kivipi? Huyu ni mtu sio chuma. Kivipi?
Chombo hiki unakionaje hiki?
Wewe unajua usiletee upumbavu wewe. Mama Kipala, rekodi zako zote ninazo. Nishatoa hela zangu unajua. Nishapoteza unajua. Huu mtoto unaoletea mimi. Inawezekana vipi yani wewe umlete rafiki yako alafu mimi ndo nitembee naye? Kivipi?
Jamani, unajua kabisa mimi sasa hivi nishakongoloka. Zile enzi zangu zile za utamu mama Kipala mtamu zimekwisha. Yaani sasa hivi nimekongoloka, nipo mkavu.
Manyanyaso na mateso.
Wewe vipi?
Kwani vipi? Kwani ajabu?
Hebu nisikilize kwanza. Kwa hiyo unaona ni kawaida, si ndio? Hebu nisikilize sasa. Ina maana huko kote ulikotoka huko hujawaona wanaume, si ndio? Hadi ukachagua kuja kufia kwenye kifua cha huyo mzee.
Hebu nisikilize nitajua.
Hebu. Soma kwanza.
Alafu naomba utambue hili. Baba yako ni naye na ninatamba naye na hakuna mtu akunitoa kwake.
Vitoto vya 2000 hivi. Hivi si una masikio mawili wewe? Hebu naomba uyatege na unisikilize sasa. Umenielewa? Umeona hii familia? Unatakiwa upite tu mara moja. Sababu najua kilichokuweka hapa wewe ni tamaa. Na ndio maana kila mtu anataka kumdandia.
Kwani wewe usichoelewa hapa ni nini? Mpaka unazunguka zunguka kote huko. Shida nini? Uelewe mimi nilichofuata kwako. Alafu naomba ukae na akili utambue kuwa mnaishi humu ndani ni kwa ajili ya huruma yangu mimi. Hata sasa hivi nikiamua mnaweza mkaondoka. Kwa hiyo naomba unisikilize kile ninachotaka mimi na ukifanye. Alafu mimi ni mama yako. Unatakiwa uniheshimu.
Yaani kichuma kile cha kiko vizuri.
Namba yangu anayo.
Anayo.
Hebu geuka sasa.
Wewe.
Acha ubishi bwana, ongea na watu vizuri. Pale Kariakoo mpaka baba wenyewe unaupata. Umeelewa?
Nisikilizeni sasa. Nadhani unanifahamu kwa uzuri. Hivi mimi si vitu vyangu. Tumbo kama hilo mimi nalipeleka wapi? Eh? Hebu niangalie kwanza. Mko vipi nyie?
Kwanza kati tunatoka nyumbani nilikuambiaje? Si nilikwambia unaenda kukutana na tumbo linalotoa pesa, ndo hili hapa.
Tumbo, tumbo geng.
Changamkia tenda. Hivi unajua mimi nakutana na vingapi wewe? Mpaka naalisha asubuhi, mchana, jioni, siku inaisha. Ili tumbo dogo hili. Nakutana na mitumbo kama mifurushi. Sasa mama, ingia ndani ukatoe pesa.
Ah, we mama Kipala unanichezea drama. Sasa hapo ndo unaanza kukuelewa. Yaani umemuokota rafiki yako huko, ukaona kabisa wewe bwana ananidai, nimpelekee zigo ili tukanengeneshane pale, uongo na kweli wewe. Eti sasa nakwambiaje, nakwenda kuyabwanda. Yaani mtaa mzima watajua. Mitaa yote mpaka mitaa Makoroboi wataelewa. Wewe unataka kuelewa wangu bure bure, mimi nitakuonyesha. Mimi mwenyewe chizi unajua. Mimi nishavuta bangi nikapanda nazo kwenye gari. Kwa bahati mbaya nikalala. Na kuja kushtuka nasikia gari inaenda polisi. Usitaki kujua mimi nimetoka vipi polisi. Wewe mama Kipala, na kuonyesha mimi nani, mtaa mzima watajua. Kwa hiyo kama unaletea drama hapa, lengo na madhumuni unifanyie ujinga. Haki ya Mungu leo usiponipa changu leo kinauma. Unaona? Kiko wapi sasa?
Sasa subiri.
Kiko wapi nisubiri nini? Yuko wapi mtu mwenyewe?
Lakini yote umeyataka wewe haya Mayele. Nimemtoa mtu kwa nimemtoa mpaka hapa. Unajua nimemshawishi vipi yule? Kaja hapo unaanza kuleta maneno kibao. Hayo mambo ya rekodi yangu yalikuwa yanahusiana nini kuongea mbele ya huyu? Akaenda kumwambia mume wangu, ndoa sisi sina, tusifanyane kusudi Mayele.
Ah, basi sawa, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa na wala sio kumkimbia anayekudai. Ngoja mimi nije.
Manyanyaso
Nahisi utakuwa na matatizo ya akili. Sio mzima wewe. Kwa hiyo ukipewa lift tu unataka upige na honi, si ndio? Hii nyumba kuingia ni rahisi sana. Japokuwa kutoka ni ngumu, lakini wewe utatoka hapa. Uende na familia yetu. Halafu wewe utakiwa hata uwe shule sasa hivi. Sio umeolewa.
Halafu kwa nini unakuwa mjinga hivyo? Yaani toka muda nimefika hapa naongea na wewe, akili zako ni sawa na hili yai, sawa? Kwa hiyo naomba unisikilize. So mimi nakuja hapa na kuongelesha wewe, unajifanya unielewe. Naomba unielewe basi. Kwani kigeni ni nini hapa nilichokiongea mimi mpaka unashindwa kuelewa?
Kigeni nilichokuja kwangu na kutaka hicho unachokitaka. Kaa mbali na mimi, sawa?
Mzee ana watoto vikaragosi. Bwana ningeenda kubadilisha hata kwa mayai tu tungekula humu ndani.
Sababu Za kishirikina.
Rafiki yangu, hivi mtu akigundua kuwa nampenda anatumia madhaifu yako kama fimbo ya kukuchapia.
Unamaanisha nini Shisha? Au umepata mchepuko mpya huko mitaani? Maana wewe nakujua utulii.
Yaani huwezi amini. Leo nimeenda kwa kina Sele. Nimefukuzwa kama mbwa. Imenishangaza. Sijui hata nini kimempata.
Hebu subiri kwanza. Umeenda kwa kina Sele, Sele kakuita au umejipeleka mwenyewe?
Cheli, we mwenyewe unaelewa. Nipo naye vipi Sele? Unaelewa tulikuwa tunaishi vipi huko nyuma. Kwa mimi kwenda kwa Sele sio jambo la ajabu, ni kawaida.
Shemeji yangu. Yaani hata sijui nikwambieje yani. Yaani nina furaha. Yaani furaha nilokuwa nayo sijui nifananishe na nini. Shemeji yangu, yaani hata sijui nikushukuru vipi. Umejua kutuheshimisha. Yaani sasa hivi pale mtaani kote sifa ninazo mimi. Dada nimeozesha, dada tajiri sasa hivi. Yaani hata sijui nikushukuru vipi. Mdogo wangu ameita kila aina ya majina. Kaitwa changu doa yule. Kaitwa majina yote unayojua yeye ajabu ajabu. Sasa hivi anaitwa Vanessa tajiri. Hey, mzee, asante. Yaani saruti. Nakushukuru. Hey. Ah. Yaani hata siamini.
Mimi nakujua wewe. Hujakuja kwa swala hilo. Nakujua vizuri. Umekuja kukumbusha deni.
Na una ubongo wa haraka wewe mzee. Yaani nimefika najiongeza najichekesha ushaelewa nini nataka. Twende kwenye hiyo point. Vipi? Nishakupa chombo kibichi kile. Kote huko wanajiuliza yule mzee na yule mtoto vipi, mbona yeye tofauti, lakini mimi nawaziba midomo. Sasa tunafanyaje? Mtoto yupo ndani. Umekisha kimiliki. Mimi tena ule mpango wetu.
Mimi sijakusahau. Ahadi yetu iko pale pale na ni lazima nitimize. Tena kwa viwango vya juu. Kazi uliyoifanya ni kubwa, tena kazi iliyotukuka. Unastahili zawadi, tena zawadi nzuri, zawadi nono, na ndio maana unaona naisubirisha.
Mimi naona kama unambembeleza sana Sele. Kwa nini usiachane naye? Kwa nini usitimize ndoto zako mwenyewe? Mapenzi hayana faida yoyote ile. Lakini leo hii ukisoma kesho yako itakuwa nzuri kwenye maisha yako.
Yaani mimi hata sielewi nini kimebadilisha Sele. Mbona kuwa hivyo? Alafu mimi kwake nilikuwa sipiti tu, nilikuwa nahitaji tutengeneze maisha. Nashangaa eti mtu naenda kwao ananifukuza, ananifokea.
Sijui hata nikusaidie nini shoga yangu. Unaonekana wewe umependa, hujapendwa. Na mapenzi hayaendi hivyo. Kila siku yuko akina Sele. Yule Sele ana nini? Au ule mjengo ndio unaokuzuzua?
Hapana.
Ila shida nini?
Ila wewe mwenyewe unatambua kwamba nina mapenzi ya dhati sana na Sele. Na kwake mimi sijaenda tu kupita.
Yaani hapo ushanivuruga. Yaani hapa najiona kama nishaenda katika hiyo zawadi naiona, si itakuwa zawadi aina gani mie jamani, ah? Kama naiona zawadi yangu. Nasubiria, ila sasa unajua.
Subiri. Kama nilivyokuambia, subira yavuta heri. Kitu kizuri huwa hakihitaji kuwa na haraka, au mambo mazuri yanahitaji kuwa na haraka. Pole pole, subiria, utakiona zawadi nzuri inayoendana na kazi uliofanya.
Chelewa chelewa sana nako nakuta mwana si wako. Chelewa chelewa na utakuta mwana si wako shemeji.
Oh, kumbuka pia haraka haraka haina baraka. Nitakupa kwa haraka afu nitakupa kitu kidogo. Utaanza tena kuponda. Wewe umenipa kitu gani hiki? Mbona umenipa kitu kidogo akiendana na kazi niliyofanya? Fadhila gani hizi? Mimi nataka nikupe kitu kihesabike kuwa ni fadhila. Sadaka nzuri, zawadi nzuri ambayo hakika ukiipata inakuwa ni historia.
Nasubiri. Nasubiri, wewe nisubiri kukosa. Nasubiri.
Basi usiwe na shaka. Kama umenielewa ni vema.
Yajayo yanafurahisha. Karibu shemeji yangu.
Shemeji, limenileta hilo tu. Hilo tu. Kingine shemeji yangu. Hauna tabu huko hapo nipande hata kibodaboda. Dada tajio ninarudi kwa miguu mwenzangu. Unajua hata mtaa ule tena hawapoi. Ndio hicho kibuku.
Mimi najua siwezi kuacha hivi hivi. Sio buku tu. Nakupa hata laki.
We, ya boda boda. Nipe hiyo laki nitatembea kwa miguu.
Nakupa hata laki hata laki unakula wiki nzima.
Nipe shemeji yangu, nitatembea hata kwa miguu. Yaani laki.
Mke wa baba, leo utanipa na mimi kitumbua chako nionje, au nikatie hata kidogo tu nijue ladha yake. Maana inaonekana baba anafaidi sana. Na kwa jinsi ulivyo, naamini ufundi una uwezo mama.
Hivi wewe Sele, eti kitumbua. Hivi wewe unajielewa kweli? Ni maneno gani wewe unayonitamkia mimi? Au hutambui kama mimi ni mama yako? Unapaswa kuniheshimu kama mama. Au baba yenu hajawaambia?
Utamwika mimi mama yako? Ha? Mimi mama yangu wewe mtoto wa 2000. Mimi najua hujampenda mzee. Ulichokifuata hapa ni mali tu. Sasa naomba unisikilize vizuri. Siku hizi hakuna mali za bure. Na kama unataka utumie mali hizi kwa ufasaha, kutana na sisi vidali. Unataka kwenda kumuumiza tu mzee kashajishia.
Na ninajua baba yako amekuita amekuelekeza. Kwa hiyo naomba hiyo tabia yako iache.
Sasa unajua mimi mama yako. Mamangu mrembo kama hivi. Nisikilize sasa. Hapa mimi natoka. Nikirudi tufanye kama tulivyokubaliana. Mpaka na mimi nionje mali. Si unachagua upande mmoja tu.
Nitaweza kweli kuishi humu ndani mimi? Mungu tu anisaidie.
Jeshi ya kweli, siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia.
Nadhani unatambua kipi kimenileta hapa. Naomba kuwa makini sana, kwa sababu sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, unatakiwa kumkumbusha Juli kutoa kafara, maana muda wake umefika, na endapo atashindwa, basi tutachukua uhai wake pamoja na vitu vyote tulivyomgea.
Nisikilize we mama. Tena usitaki kunichanganya, usitaki kunivurugia siku. Tena tega hizo nta zako zifunguke aso unisikie. Nishakwambia kodi silipi. Na la kunifanya lile wewe huna na uwezi. Na kama unalo basi fanya tuone. Yaani nionyeshe kama kweli wewe unajiweza, wewe mama mwenye nyumba, mama mjengo, unaweza kunifanya mimi lolote lile, fanya tuone. Alafu waulize hawa wapangaji wako, mimi nani? Watakwambia mimi mama 4 5, mama 45, mama kipara.
Mwenye kujiamini kwangu mjini. Unasemaje sasa kuhusu hiyo kodi yako silipi?
Hivi we binti, hizo ndio nidhamu ulizojifunza kwenu, si ndio? Naomba unisikilize. Ninachohitaji mimi nyumba yangu. Sina shida ya kodi yako. Sina shida ya wewe. Ninachohitaji niachie nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu mimi. Nimejenga mimi ninavyojua mimi. Hapa naongea namaliza. Uhame niachie chumba changu. Kwa hapa tulipofikia sikuhitaji wewe wala takataka yoyote, achia chumba changu.
Unazungumzia adabu? Unazungumzia kufunzwa? Wewe ulifunzwa wewe? Hiyo adabu wewe unayo wewe? Yaani umeacha bongo wenzao umeenda kuzaa na wazungu. Mama una kilanga wewe. Umezunguka kote Magomeni kote, yaani ujana wako wote unakumaliza kwa wazungu. Kuja kutuletea hapa. Leo hii kutunyanyasia nyumba yako kwa mchango wa wazungu, si ndio? Hey, wewe mama vipi? Nishakwambia sisi hapa tuami. Alafu huna cha kunitisha usitubabaishe wewe. Nyumba gani? Nyumba talizo usiku zinatembea kama watu au ni wewe unakujaga nazo usiku? Nyumba julikani kama treni, mbele, kati, nyuma julikani kama slesi za mikate, vyumba vilivyojazana tunavyogeukia na vyumba hapa. Mama, kwa hii nyumba sitoi kodi yangu. Maana wanapoteza usingizi wangu na zurura mchana huku ndani nikija silali, bado tunadai kodi, sina hata mia ya kulipa. Na hapa tu niondoe.
Ila hii siri ni yako wewe, mwanao pamoja na mimi. Hata Juli hapaswi kufahamu hii siri. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa kiongozi, muda wa kafara utafanyika kwa wakati ule ule tuliopanga.
Sawa. Siku zote kafara hupangwa siku moja tu, haiwezi kubadilishwa kwa uzembe wa mtu. Kwa hiyo yoyote ataingia kwenye chama hiki, wewe ndio utakuwa memba wa kwanza, kwa sababu nilipofika ulimwenguni nilikuchagua wewe, kwa sababu ni jasiri, mwaminifu na mtekelezaji wa kila kitu ninachokuambia. Kwa hiyo hakikisha mwanachama yeyote ni tofauti. Nadhani utakuwa umeelewa. Basi sawa, unaweza kuendelea na mambo yako. Acha mimi niondoke.
Dunia una vingi vya siri, we dunia.
Naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji kubishana na wewe wala na mtu yoyote. Ninachohitaji wewe kuondoka kwenye hii nyumba. Sijui kama unanielewa. Sijazoea shari. Kwani kuna ulazima wewe kuishi kwenye hii nyumba? Kuna ulazima wewe kubaki hapa? Yaani muwe mnaua, muwe mnakula watu, mimi hainihusu. Ninachohitaji acha nyumba yangu. Sio lazima ukae kwenye hii nyumba wewe, haikuhusu. Unajua mimi nimejenga vipi hii nyumba? Hivyo unajua uchungu wa hii nyumba wewe? Au unaongea tu? Nimeshakwambia sihitaji chochote kutoka kwako. Unachohitaji wewe ni kuhama kwenye nyumba yangu.
Naona kabisa mama wewe ukuuliza kabla ya kunipangisha. Hivyo wakati unajaza mkataba na mume wangu ulimuuliza kwanza? Uliuliza hii familia tukoje? Ulimdadisi hata kidogo kutaka kutujua sisi tupo vipi humu ndani? Wewe umevamia tu mkataba, umeona hela siku moja kwa kubali. Na mume wangu ile hela ilikuwa ya mkopo. Na kazi hana na yupo ndani na sasa tunahangaikia mambo mengine. Na mimi ndo nailisha humu ndani. Hela kukulipa wewe sina. Yaani kama unasubiri kodi kupitia mimi mama umechina. Yaani umechina na umefeli na hatuami hapa. Hatuami na kodi silipi.
Huyo 45 au 58 anihusu. Nimeongea, nimesikika, nimemaliza. Ninachohitaji chumba changu. Umenielewa vizuri na una akili timamu. Sina sababu ya kuendelea kuzana tena kelele na wewe mwenda wazimu.
Kumbe hujanijua wewe mama. Kwa hiyo subiri. Utafanya kuja kufuata hela za kodi kila tarehe, utakuwa uji hapa. Yaani utakuwa uji mimi mafia mpaka mwanangu mafia, hujatujua kumbe wewe, subiri na hatuami. Hivi ukuuliza kwanza kabla, yani mtu ambaye huja kumpangisha hapa yukoje, akili zake ziko vipi? Wewe unavamia hela tu. Sasa nimesemaje hapa, mimi silipi kodi wala hata sihami. Alafu nataka tuoneshane sasa kama mama mzungu mimi 45. Chefu miguu yake ile kama mbuni.
Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyeshi ya kweli? Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako wapi? Nafsi nalalama na moyo naumia, leti siku moja Taiacha dunia na sijui nafsi yangu wapi itaelekea.
Sasa unafanya nini wewe? Eh? Unafanya kitu gani hiki? Hebu njoo kwanza huko. Sasa ndio unafanya.
Sasa basi kulikuwa kuna haja gani ya kuingia humu ndani sasa?
Kwa hiyo unaona hii sawa, si ndio? Wewe kama unakosea. Haya, papa na mzee kakukuta hapo. Utakuwa mgeni wa nani sasa hivi?
Mimi nimeingia hapo najua wewe upo nje. Mimi simhofii mzee au nini. Alafu makubaliano si ndio yaondoke, sasa ataondoka vipi blaza?
Kuwa makini.
Dunia una vingi vya siri, we dunia.
Juli, naona umejisahaulisha sasa kwa kile ulichokiomba na unachotakiwa kukitekeleza. Na wewe unatambua muda wa kafara umeshafika.
Mzee wangu, wala sijasahau kitu chochote. Ukimya wangu haumaanishi kwamba hili jambo nalipuuzia. Napambana sana, nafanya kila jitihada, lakini unajua yule ndio tegemeo langu pekee. Yaani nashindwa hata nianzie wapi.
Mdogo wangu. Yaani hata siamini kama umeolewa unajua. Yaani hapa kote hapa sasa unamiliki wewe. Ni jumba tena hili. Kwa hiyo inafika hadi uko mwisho.
Ndiyo, na sio hapa tu. Kuna sehemu nyingi amenionyesha.
Jamani siamini jamani. Na hii gari pia.
Dada nawe, hili gari langu.
Hey. Yaani kumbe afu mdogo wangu sichokijua sasa. Wale shoga zangu wale nilosutana nao wale kipindi kile walikuja kunisuta pale vikadi kunipiga vijiko vya kichwa. Leo wamenipigia simu jana. Yaani unasikia Vanessa kaolewa, nikamwambia sio kaolewa tu. Sasa hivi anaitwa Vanessa tajiri V Money. Mdogo wangu umetrend, umejua kuniheshimisha mdogo wangu. Yaani sipati picha. Sasa vipi mdogo wangu? Yaani mambo ndio kwanza humu ndani yupo.
Huyu katoka.
Humu ndani yupo na?
Wapo watoto tu humo.
Wale handsome boy. Handsome boy si handsome boy. Kizungu hiki. Sasa shoga yangu, kama nilivyokuambia, ndoa ndio huyu unayo. Huyu bwana yaani ndo tumweke hapa ajae. Tusimpe nafasi lile paa lake lisote hata nywele. Ikiota nywele basi nyeupe sio nyeusi. Yaani tumfunge kweli kweli.
Lakini dada, unajua mimi mwanzo sikujua kama naingia kwenye ndoa namna hii. Eti ningejua mapema kuwa nakuja kuolewa kwa staili hii, mimi nisingekubali.
Nisikilize wewe, muda uliopewa hautobadilika kwa sababu ya upumbavu wako. Utabaki vile vile. Na usizani utajiri ni kitu cha mchezo mchezo tu. Unatakiwa ujitoe, unataka moyo, unahitaji uwe na imani na subira pia inahitajika.
Sawa, nakuahidi nitatimiza. Nikitoka hapa nitajua nini cha kufanya. Sitakuangusha.
Jitahidi. Na kama ukishindwa, kifo ndio kitakuwa adhabu yako.
Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Usingekubali kivipi? Yaani mimali kama hii unaimiliki wewe, mtoto bado mdogo unamiliki vitu kama hivi ambavyo mimi hata sijai kumiliki hata siku moja. Niko pana zekia nyumbani. Unaambia usingekubali? Unatakaje wewe? Usinivuruge. Hivi unajua ndoa yako mimi nilikopa. Na leo rejesho. Alafu sielewi. Alafu je kuna mambo kama haya, mimi nalipaje marejesho ya watu? Kwa hiyo nataka kurudi. Usitaki kunipanda kichwani.
Lakini dada,
Wewe acha kuniambia lakini hapa. Si unanielewa wewe? Utaki usitaki utakaa hapa na ndio ushaolewa. Tuliza akili mdogo wangu. Unataka kurudi tena nyumbani uitwe tena majina ya ajabu? Eh? Unataka uendelee kuitwa changudoa, malaya, si ndio? Sasa tulia. Sasa ushakuwa V Money, Vanessa tajiri. Tulia hapa. Si unanielewa mdogo wangu?
Nisikilize. Mimi mbona nishakwambia toka mwanzo, hii ndoa ni zuga tu. Tukishakamilisha jambo letu tu. Wewe nakwambia mbangu tena ya bwana unarudi. Mimi ningependa kukosa kwa ile zee hili. Mimi mwenyewe siliwezi. Mzee hata nywele nyeusi halina kama yai kichwa. Usijali, kisha tu wangu unarudi. Au unasemaje?
Dada, kama ndo mpango wenyewe uko hivyo, usijali. Nitaifanya vizuri kazi yetu.
Vizuri. Sasa ndio wangu rejesho leo basi au utanitumia?
Nitakutumia. Namba yako si ile ile dadangu?
Ile ile.
Usijali.
Gari hilo nipande au? Maana nataka niwashe nipige honi.
Dada. Kwanza bora umerudi. Ila kama nilivyokuelekeza kuhusu ndugu yako, yaani sawa sawa na kumpigia gitaa mbuzi. Endelea na masomo mdogo wangu, tunapoteza gharama nyingi, lakini hataki kuelewa. Labda jaribu kuongea naye wewe, anaweza kukuelewa.
Haya ninayoyasikia ni kweli? Maana hizi taarifa sio kwamba nimeanza kuzipata hapa. Kila siku mimi napigiwa simu za lawama kuhusu wewe. Una shida gani? Naomba unijibu, naongea na wewe. Una matatizo gani labda nikikuuliza? Hapa nyumbani hauli? Hamna maji ya kuoga hapa? Naongea na wewe Shisha, mbona haunijibu? Hivi wewe nikikuuliza, haya mambo yote unayofanyiwa hapa nyumbani, kusoma, sijui kula, kuvaa, maana sijaona hata ukileta kitu chochote hapa nyumbani. Watu tunazunguka usiku na mchana, tunaenda huko tunarudi, tunakoswa na maajali. Unafikiri hivi vitu vinapatikana kirahisi namna hiyo? Au unafikiri hao huko nje unaowaona wana majumba ya kifahari, wana magari, unafikiri wanavipata hivi hivi? Unafikiri ulimwengu bila kusoma utaweza? Unaona watu ni wajinga sana eh? Unaona dunia ni rahisi kama hivyo unavyofikiria eh? Sasa ngoja nikwambie, maisha hayako hivyo mdogo wangu. Maisha ni magumu sana.
Yaani wewe nakuita 45, hivi 45 wewe 12. Mtoto umepooza, mtoto kama zezeta. Maana kwa sababu wewe hujatoka kwenye utumbo wangu. Yaani ningekuzaa mimi wewe ungekuwa 55 sio 45. Hebu changamka. Yaani umejilazalaza tu, umekaa kizembezembe na sikiza nikwambieni. Yaani leo hii nataka nikupe kubwa kuliko. Nisikilize kwa umakini. Nakwambiaje? Leo hii utafanya yale ambayo nilokuambia. Nimechoka kila siku mimi kuhangaikia nyinyi. Baba yako kazi kashindwa kalala ndani, shangazi yako kakimbia kule kaniachia mimi msala. Yaani sasa hivi nikikutana na Mayele, sijui sura yangu naiweka wapi. Sasa hili lilofikia sasa hivi utalimalizia wewe. Sasa hivi kushakucha, wewe ndio utapambana. Umeona hiki? Unakiona vizuri? Hiki inaitwa kinjunga. Hiki anavaa mselamavi 45. Sasa leo hii ndo unakula kinjunga uende mtaani ukatafute pesa. Shangazi yako kashindwa kutafuta hela, babako kazi hana kalaza pala ndani, wewe ndio utakayelisha familia. Naomba uchukue uvae safari. Mimi nitafuata baadaye. Mimi kazi yangu usiku.
Mkubwa, hizo zambi na ni hatari.
Hicho unachokiona sasa hivi hauwezi kukiona kwenye maisha yako ya uhalisia. Ni utoto tu unakusumbua hapo. Japo wewe mwenyewe unajiona labda umeshakuwa mtu mzima, unajiona ni mkubwa. Kuna mambo mengi sana huyajui. Sijui unanielewa? Hichi ninachokuambia kitakuja kukusaidia baadaye. Wala sio kwa faida yangu wala faida ya kakaako. Watu tunaumiza vichwa, watu hatulali. Hizo hela si bora ningeenda ningefanya vitu vingine. Lakini nakufikiria wewe, nakufikiria kwa sababu ya kesho yako. Kwa nini unakuwa hivyo?
Unajifanya wewe sasa umeshakuwa Mbosso tayari. Kuwa makini, dunia haiko hivyo.
Yaani mnashindwa kukaa kujadili vitu vya muhimu, mnajadili mambo yangu mimi. Ha? Kwani mimi niliwaambia mnilipie ada? Niliwaambia mimi nina shida sana ya kusoma? Eh? Si wenyewe ndio mliojipendekeza? Shisha asome, Shisha asome. Hivi mshaigiona huko kuna mtu pengine amesoma amepata chochote? Kuna watu wana elimu zao na wako sokoni wanauza karoti. Mimi nani? Eh? Eti Mbosso Mbosso. Jamani, kweli mimi hapa sina ndugu. Yaani mnashindwa kukaa kujadili mdogo wetu apende na nani? Mtu pengine mwenye hela zake, mtu wa muhimu. Eti mnanikataza mimi nisiingie kwenye mapenzi kweli? Hadi wewe dada.
Unasemaje?
Kama hivyo. Maana mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Nataka kumjua huyo mjinga anayempa kiburi. Nitadili naye physically.
Ukisema hivyo unakosea dada. Kwa maana huyo mtu mwenyewe hana makosa yoyote. Hampendi mdogo wako. Ila mdogo wako yeye ndo anampenda wewe mwanaume. Kila nikimwambia, nikimuelekeza, hahitaji kusikia wala kuelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia amekuwa mshangazi saizi analea wana, si ndio?
Mimi sijajua kama ndo anachukua hela anapeleka.
Kwa hiyo mimi natuma pesa, yeye anaenda kupenda watu, awaonge.
Zambi? Wewe unajua zambi wewe? Zambi mimi ninavyohangaika, kwa hiyo aha. Wewe mshanichukulia mimi ndo mbeba zambi, mimi ndo kama Firauni, yani mimi kidangio. Kwamba kila kitu mimi kama jalala natupiwa mimi. Mimi sioni zambi. Silali mimi hapa, naenda huko na udi hapa asubuhi. Nahangaika na mijitu minene inanizidi kilo. Kwa nini mimi sioni sifanyi zambi ile? Wewe unaniambia zambi afu kunipanda kichwani wewe mtoto. Yaani usinivuruge akili. Kama ni zambi tutaenda kujua leo. Leo kula hicho kinyongo kafanye kazi. Usitaki kunichanganya wewe. Si unanielewa wewe? Puuzi nini wewe?
Nakuwa dharau hizo unazingua.
Unasemaje beta wewe? Puuzi afu wewe.
Manyanyaso na mateso.
Umeona sasa? Kwa umenileta hapa kunitumia wewe pamoja na wanao, au sio?
Vanessa, mke wangu, mbona sikuelewi?
Shida ni watoto wako. Watoto wako wananisumbua. Sara kanifuata kule ndani anataka kunibaka.
Basi mke wangu, nimekusikia. Nimekusikia, nitalifanyia kazi.
Kila siku nakwambia haya masuala, ongea na watoto wako vizuri, unaniambia utanishughulikia, lakini masuala haya yanaendelea kutokea kila siku. Mambo ni haya yanajirudia, na wewe huwa nakwambia, unaniambia utaongea nao vizuri. Ni nini unafanya sasa? Sipendi kuteseka mimi, sitaki.
Madam, umeleta kwangu. Basi swala hilo sasa limefika mwisho. Lazima nilifanyie kazi.
Kukaa kimya, sikuogopa, naona vibaya mimi na nyie kubishana, natafuta maisha yangu kwa nguvu zangu, sitafutani na mtu, waja tuishi kwa adabu. Ha, wewe kujuana isiwe tabu, tugawane ustaarabu, hata mkiuja enyi waja.
Danima.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Si jambo, sijui utokapo wewe huko.
Namshukuru Mungu.
Sijui nikikate kifuko nitunze siri yangu, nisubiri zawadi nyingine. Kikubwa napenda kula mimi. Haya. We, mambo yetu hayo. Haya. Niambie, mfuko huu umekuja na habari gani mpya leo?
Najua kama sijakuletea zawadi juzi jana na umbea hujanipa. Ndio maana leo nimebeba zawadi.
Haya, niambie kuna nini?
Shisha kwa wapi?
Kaka naye. Unamweza nani?
Shisha.
Ah, usinilimiti, nenda taratibu taratibu.
Unanikazia sauti hivyo nini? Kisa kamfuko chako haka. Mimi kama kaida yangu kauli mbiu ile ile, mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Shishi kaenda kumfuata Sele.
Sitaki. Ni mara ngapi nimekuambia kila siku unaniambia utashughulikia? Hii ni mara ya ngapi? Nimechoka na mimi nimechoka kuishi humu ndani kwa shida. Kwa nini usiambie watoto wako niishi mimi kama mama? Wanashindwa. Hii ni mara ya mwisho nakwambia, ukishindwa kuongea nao vizuri naondoka zangu kwetu.
Hapana, usifanye hivyo. Nimekwambia hili swali limekwisha. Maadamu limefika kwangu, shaka ondoa. Umenielewa?
Na ukishindwa kutekeleza, nitafanya kama nilivyokuambia, naenda zangu kwetu.
Kaniambia nikwambie kaenda chuo. Yaani katoka asubuhi likulili, unajua manake. Saa 12 ilipotoa mguu wako nikatoa kwake. Watu na mashemelao mjini hapa kaenda kwa shemelao. Mbona nuna sasa? Shisha naye kaniahidi zawadi, nimsaidie kazi ya kupika, kazi yake kuosha vyombo nifanye mimi kikubwa. Hapa tu analetea na yeye.
Yaani asubuhi tumekubaliana naondoka chuo alafu anaondoka kwa bwana wake. Sawa, ngoja nimsubiri.
Mimi napiga huku na huku. So akaja kaambia ulienda mkoa sehemu fulani nitakuletea zawadi. Iwe siri yako. Akirudi Shishi mwizi kimpango wako. So umeenda sehemu fulani ukapayuka payuka. Aka. So kana kisa napenda kula, ukanitaisha zawadi zako sitopokea.
Hamna, sikutaji wewe. Kwa maana mimi sijamkuta hapa nyumbani.
Hujamkuta.
Lazima aeleze ametoka wapi. Sawa.
Sasa nikwambie kitu kingine. Wewe hujamkuta nyumbani. Akikwambia ameenda chuo tambishia. Una nili CCTV kamera hapo umemwekea mwilini mwake.
Umeshaniambia kwamba hajaenda chuo. Kwa hiyo mimi akija akiniambia kwamba yupo chuo, namwambia mimi nimetoka chuo hujakuta. Sijakukuta.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Mimi nipo chumbani hapo kwanza.
Sawa, ngoja sisi tuendelee na majukumu ya nyumbani chini. Umwaka huu. Napiga huku napiga huku. Umbea huu. Nitasuta siku moja. Yule kibenga aliondoka yule akijua mimi nimetoa siri. Nimekwisha leo.
Manyanyaso na mateso.
Kila kitu tayari mimi nishapanga, jioni wanakuja.
Wewe usiniambie. Hiyo safi. Madali wale pale wote ushaambia pale.
Wote.
Na yule tumbo hujamsahau, maana yule ukimwambia tu asubuhi jioni analeta mteja.
Yule sijamsahau, yeye mwenyewe nishamwambia tayari.
Sasa huyu mama tutamkomesha. Yeye anataka mimi niame. Yaani wewe hujajua akili yangu hata yeye leo mundani. Atasahau kabisa. Tunampa hela kodi ya mwaka mzima ili asitusumbue. Yaani leo mwanangu tunakula nyama. Hakuna kuvaa kinjua kwenda kuunda kuwinda wala mimi siendi kuna kudanga. Leo ni mwendo wa nyama tunatafuna leo. Yaani leo hapa ndani furaha. Si unanielewa? Umefanya kazi nzuri mwanangu. Mimi ndo napenda uwe hivi. Yaani wewe ndo 45 wangu.
Unasemaje wewe binti?
Hmm.
Unasemaje wewe binti? Hivi uuze hii nyumba wewe kama nani?
Tena mama kaa kimya. Funga kabisa hiyo pochi yako hapo mdomoni. Yaani kaa kimya. Si unaelewa? Wewe unataka hela ya kodi wewe? Si unatusumbua kila siku nataka hela, nataka hela. Sasa subiri tuuze hii nyumba leo hii, nikupatie hela yako. Tena nitakupa kodi ya mwaka mzima ili usitusumbue. Alafu tuone utakuja kufuata nini kingine. Na mimi nishakuona nyendo nyendo hizi za kila siku hizi wewe. Kipo unachokitaka. Sio kodi, wewe utakuwa umempenda kipara wangu. Ulali ile pana vulipaka mafuta linawakaka linakuvutia. Mama ulali kwako ukamaliza usingizi. Unafuata hela ya kodi. Subiri nikupe hela yako uache kutusumbua wewe mama. Sawa eh?
Hivi mpaka rangi alikuja leo?
Sijamuona. Dasha alikuondoka tangu asubuhi na kijaga amfuata shisha yule pale.
Wewe umeanza. Siko hapa kuyaongelea hayo.
Kwanza umepika?
Nimepika dada yangu.
Umepika nini?
Chakula nachokipenda pilau.
Nimekuita hapa mwenzangu na jambo.
Jambo gani leo dada? Leo sina umbea toka asubuhi. Jambo lipi?
Yaani Neema wewe. Ukoje? Hujawahi kuwa serious? Huwezi kuwa serious.
Basi.
Mimi nimekuita hapa leo, nimetoka shuleni kwenu.
Umetoka shule? Matokeo yametoka?
Mbona hivyo? Mbona macho yamekutoka hivyo? Umefanya madudu nini?
Hamna, nimekuuliza tu dada.
Sasa habari njema nilokuwa nimekuambia ile, matokeo yametoka na umefaulu. Mtume, hebu kaa kwanza.
Dada kweli? Kweli kabisa dada, mimi Neema Chaumba nimefaulu dada.
Ndiyo.
Maana najijua nilichokuwa nafanyika shule dada. Kweli bwana cha matani.
Umefaulu.
Asante Mungu. Sasa huko chuo mimi nafanya nini? Lakini kazi yangu ndio ile ile kusobona walimu mpaka wajue. Sasa itakuwa na rafiki kwanza kuchuo wote kusobona.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama wewe ni mmiliki wa hii nyumba utaiuza. Lakini kama si mmiliki hautauza hii nyumba. Nitakuonyesha nini nataka kufanya.
Hebu rudia tena. Wewe unaonyesha mimi wewe? Hivi mama una wazimu wewe? Unionyeshe nikuonyeshe. Hapa utaama. Hata kama nyumba ya kwako utaama. Huyu hajatujua huyu. Yaani mama kazunguluka, kaona haja hapa tung'ang'anie sisi kodi. Nishaambia mimi sina kazi, ng'ang'ania nipe hela ya nini? Nyumba tunauza na ataondoka na milemba yake kama konokono. Mama anahangaika huyu. Kahangaika na watoto wadogo we. Kaona itoshi, kaenda kwa wazungu haitoshi, anakuja kwetu. Na mwanangu usipokuwa makini wewe, atakuchukua mpaka wewe. Mara ananengeneka anakuja kwa babako kwako wewe. Mama mjalana huyu, miguu kama miba ya samaki. Chefu lemba lake. Yaani akiamka lazima jikokoboe mawanja kama jini za Inushi. Pumbavu. Atuami na nyumba nauza na ya kodi na kulipa. Nendaga ndani na wewe huko. Na baba yako wewe mwambie amke. Jioni tunauza nyumba.
Nisikilize nikwambie. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa warning. Mimi natoa pesa. Na sio kutoa pesa tu, hizo pesa ninakozipata najua mwenyewe. Jua langu mvua yangu kwa ajili ya nyie. Sasa tafadhali sana Neema, naomba ukienda shule uzingatie masomo. Elimu ndo msingi wa maisha yenu ya baadaye. Bila elimu mtakuja kuwa watu wa ovyo ovyo tu huko mtaani. Alafu mtakuja kuwalaumu watu baadaye, kumbe watu wametimiza wajibu ni nyinyi tu. Usije ukawa kama Shisha.
Sasa dada, mimi style yangu umbea, kula. Basi. Mimi sio madashisha nampenda yule Nyamilasa, sijui kama mpende yani. Mimi umbea tu kile kinachokuwa kizuri kila nyumba nikishiba. Hata vingine vya ziada tu hivyo dada.
Na kweli umbea umekukaa. Hapo ushamtaja Shisha. Maana nakuona tu sasa hivi unajiengage kwenye huo umbea. Yaani unataka kujifanya wewe habari leo au kusoma. Neema, Neema, Neema. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nikimaanisha nini?
Msisitizo zaidi.
Mimi hiyo elimu naenda kusoma nyinyi sio kwa ajili yangu. Mimi nishamaliza. Nakuomba sana ukazingatie masomo. Masuala mimi mnanihangaisha hapa, nahangaisha kichwa changu, natumia pesa kwa ajili yenu mnaenda kucheza. Sitaki.
Nikutoe hofu katika hilo dada yangu. Mimi nikienda chuo nitasoma dada. Nitasoma, utuamini. Sio kama dada Shisha huyu. Anaamka asubuhi anajua kujipodoa tu na kwenda kwa naniliu sele tu kila siku. Mimi sio kama yeye.
Na wewe si utakuja tutakuona. Na wewe utaenda huko tutaona utafikia wapi. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nimekuitia hilo, naomba ukaniletee juice.
Na pilau
baadaye.
Naomba nikushauri kitu mdogo wangu. Kwa nini wewe usichukue nafasi ya mzee? Sababu yule mzee muda wake wa kuishi duniani umeshafikia mwisho. Muda wote mzee anafariki.
Hilo nalosema mzee wangu linawezekana, Lakini sasa kwani hakuna njia nyingine ya kuifanya tofauti na hiyo? Na kwa nini mimi nifanye vile? Kama mali si zipo tu pale. Kwani shida ni nini?
Sikiliza nikwambie jambo lingine. Kwa sababu pale nyumbani kuna chumba kimoja cha siri, na kile chumba hatakiwi kuingia mtu yeyote mwingine. Na kama atafanikiwa kuingia mtu, maana yake huyo mtu atakuwa juu kushinda nyinyi, na mali zote zitakuwa chini yake. Na kingine nikujazie basi, kile chumba cha siri, yule binti akiingia pale ndani, maana yake mali zitakuwa chini yake, nyinyi mtapoteza zile mali, na inatakiwa wewe uanze kuingia pale kabla yeye hajaingia.
Yaani hilo ndio linanipa sana mashaka. Yaani linaniweka katika wakati mgumu sana mzee wangu. Kiasi kwamba nashindwa hata nifanye nini. Na najua tu yani nikishaingia huko ndo hayo hayo mambo ya kafara, si nini, si nini. Hebu nisaidie kwa njia nyingine basi, ili tu ikiwezekana mambo yakae sawa bila hata kufanya hivyo vitu.
Alafu nikwambie kitu kimoja, yule binti amekuja kwa nia hiyo hiyo ya kutaka zile mali pale. Usichokijua wewe, utajiri una siri kubwa, una mambo mengi. Usione kitu cha mchezo mchezo mtu kumiliki mali. Haya.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba muda kidogo nitafakari hili. Yaani sielewi cha kufanya mpaka dakika hii. Na kama ni hivyo unavyosema, itabidi tu iwe hivyo mzee wangu, ili kuokoa kilichopo. Basi ngoja nikuache mzee.
Lele, mama lo lo lo. Lele, mama lo lo. We mama, mama lolo. Lele mama, mama lolo. Tende dachi dada. Tende dachi dada we, adada we. Tende dachi dada kulala wa eh. Uende kwa maulile numbuo. Ah, mama we numbuo dada. Uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga.
Wacha kadi kagari tu ni jungu tuvene yako. Karibu sana mama.
Umeshamaliza? Maana nimefika hapa na habari nzuri za furaha, unaanza kuimba mpaka furaha yote inapotea.
Unajua nilikuwa ninakumbuka mambo ya mbali kidogo. Ehe, leo umekuja na habari gani?
Leo nimekuja na good news. Sasa ule mpango umeenda kama tulivyopanga. Yaani mtoto kafanya vile vile, jambo lipo lele hapa.
Ya masiku dada. Nzuri, karibu. Asante.
Marahaba. Naona maisha sio mabaya. Unazidi kunenepeana. Mwisho utakuwa kituo.
Hamna dada bwana. Mimi sasa hivi nimepungua kidogo tu. Dada, mimi nafurahi sana, nashukuru. Yaani siamini. Neema mimi cha umbea. Majibu ametoka, nimefaulu dada yangu, huwezi amini.
Haina haja ya kunishukuru mimi mtoto wangu. Mshukuru Mungu wako. Maana ndo katenda kila kitu, ndo kakusimamia kwenye masomo yako mpaka leo hii ukafaulu.
Hilo nalijua dada, inapaswa nimshukuru Mungu, maana yeye ni mwingi wa rehema ambaye amenipa tumaini tena katika kuendelea na masomo yangu chuo. Lakini hata wewe ulikuwa na msaada kwangu kunihimiza kusoma.
Hata hivyo nilifanya la maana kukushauri. Si ungekuwa kama dadako Shisha. Maana Shisha anapenda vitu vya kijinga jinga. Yaani yeye kwenye maisha yake kikubwa wanaume.
Umefanya vizuri sana, lakini nataka nikwambie kitu.
Hakikisha ili jambo linakwenda kwa uharaka. Mimi najua wewe ulimwozesha mdogo wako kwa maslahi ya kutaka mali.
Swadakta.
Lakini ukae ukijua hata huyo mzee alimuoa mdogo wako kwa ajili ya kumtoa kafara.
Tume. Kafara tena?
Sasa basi, na ndio maana hii inaitwa pata mpatae. Atakayewahi tu basi majambo yake atakuwa amekwenda mzeni. Sasa mwambie mdogo wako afanye kila linalowezekana kuingia katika kile chumba na kuchukua kile nilichoagiza. Maana mkifanya hivyo basi mambo yenu yatakwenda kama nilivyopanga.
Sasa mganga, asa akichelewa itakuwaje? Na ushasema tayari kule alipo anaweza akatolewa kafara.
Ndio maana nasema hivi, umsisitizie ndugu yako afanye kama inavyotakiwa kufanywa.
Sawa.
Ndio maana leo nina furaha, naimba kama unavyonisikia.
Basi sawa.
Tende daji dada, tende daji dada dada, tende daji dada kulawalawa uende kwa maulile numbuo
Nombuo.
Numbuo dada kali kali balage numbuo de kali kali baranga.
Nyimbo zako zina mafumbo, kalika vilanga, kalika vilanga.
Unakwenda wapi sasa?
Yaani hapa mimi namwaza mwanangu kwa nyumbani nimemwacha. Na yule
Wale mdogo wako mwanao atakwenda, wala usiwe na wasiwasi.
Wanaume wana mchango gani katika maisha yangu mimi? Yaani mimi kuwa na mwanaume na kuahidi dada yangu. Yaani sitakuja nikafuata nyendo za dada shishi, sitakuja kufuata mimi Neema. Lakini kitu kimoja tu, umbea kuacha. Sijui kama nitaweza. Lakini wanaume hilo swala hata linimizi kichwa mimi.
Basi sawa, sasa hivi naona muda umeenda. Kwa hiyo twende ndani ukapumzike, kesho asubuhi utaondoka.
Hilo swala kupumzika dada, mimi najua tena kupumzika. Cha muhimu hapa. Kama kaida yangu, mwili haujengi na matofali. Mambo vipi, umepika nini?
Wewe unataka chakula?
Ila.
Nenda ukapike mwenyewe pilau.
Dada Cheli, wewe ajabu. Mimi mgeni nikapike.
Si unakichagua unachokitaka mwenyewe kula jamani.
Ah, sawa.
Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyeshi ya kweli? Siri ya dunia ina make dunia, siri ya dunia.
Sasa mbona umetuita, tumekuja, afu umeinama tu, usemi chochote. Kuna nini bwana?
Wewe Sele, unavuta bangi?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana baba. Kwani umeniuliza hivyo baba?
Mimi nakufahamu vizuri na wewe nimekulea vizuri sana katika misingi mizuri. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tukio nililolisikia sikutarajia kulisikia umelifanya wewe. Wewe ndo kufika hatua ya kutaka kumbaka mamako.
Mzee, naomba nisikize kitu kimoja. Hawa watoto 2000 baba. Alafu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani mimi ninavyomheshimu yule kama namheshimu mamangu mzazi. Alafu baba, wewe mimi ndo umenilea. Unanijua kuanzia mdogo mpaka nakua. Sina hizo tabia kabisa babangu. Siwezi kufanya hivyo. Alafu baba, vipi swala langu la shule?
Mali za kishirikina, Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyesha kweli? Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako wapi? Nafsi nalalama na moyo naumia, leti siku moja nitaiacha dunia, na sijui nafsi yangu wapi itaelekea.
Ishu yako ya shule iko pale pale, lakini kwa tabia uliyoonyesha naisimamisha kwanza.
Mzee, ndio nini unafanya sasa? Yaani kisa huyu mwanamke ndo unataka kukatisha ndoto zake? Kwa nini sasa? Hivi kabisa unaamini kwamba huyu anaweza kufanya hicho kitendo kiasi kwamba useme unasitisha masomo yake? Sio kweli mzee. Mimi naamini kwa anapita tu mzee. Na yupo kwa sababu labda ya mali ya nini, ni tamaa tu ambazo anazo. Sasa kwa nini haja mharibie? Hebu fikiria mara mbili basi.
Nisikilize. Huyu sasa ameshakuwa mkubwa. Ameshakuwa mkubwa na ndio maana nataka twende au tule sahani moja. Si, yani kama nyinyi hamtokuwa tayari kuzingatia maadili ambayo mimi nimewalea nayo, ni bora mnipishe.
Sasa baba, unataka kutufukuza sisi tunaenda wapi? Alafu ukija kwenye yale maisha ya uhalisia mzee wangu, hata kama napita mtaani huko, ukimuelezea mtu kama mimi ndo mamangu hawezi kunikubalia. Mimi namuona kama mdogo wangu, yani kama manake mama angekuwa mpaka leo tungekuwa na mdogo kama yule. Ila sawa bwana, wewe kama unataka kunikataa mimi kwa sababu ya yule binti poa.
Yaani humu ndani kwako kila nikija baridi, yaani kila sehemu baridi. Ah! Mimi hapa tulipokaa baridi, kwani mwetu vipi? Una ngozi mbili?
Dada na wewe? Ah, niambie kulikoni, mbona asubuhi asubuhi?
Ah! Shoga yangu, yaani hapa kwanza nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena, yani akili haifanyi kazi. Vanessa ananichanganya unajua. Ananivuruga, naona Vanessa anaelekea kushinda.
Lakini wewe dada, si nilikwambia? Nilikwambia nipeleke mimi. Na ungenipeleka mimi pale ningetoka na mzizi wa nyumba.
Yaani bora ningekupeleka wewe. Naona saizi hapa tunatembelea matako tu, kila mtu ana lake, tunapigia nao ni pwi pwi cheli pwi pwi Vanessa. Lakini yule nilompeleka yule kazi bure, kashindwa. Mpaka sasa hivi anipi taarifa zozote. Sio kama zamani ananiambia dada, chumba nimeshakiona cha siri, funguo nazo. Sasa hivi anipi taarifa zozote. Si kalizika na lile baba, si ndo kalizika na ile maisha, hajui kama zile maisha za watoto tu yazimuhusu.
Mimi nikwambia, lakini panga mipango vizuri, unakurupuka. Hicho ambacho ulitaka kukifanya wewe, laiti kama ungefanikisha, si tungekuta Segerea wewe. Hivi huoni kama unataka kufanya kitu cha hatari sana? Na kama umeona wewe umeshindwa, kwani usiache mimi nitamaliza?
Sasa blaza, unafikiri yule mtoto ataondokaje hapo? Eh? Alafu tambua kile kitoto cha 2000 ujue. Na ana bahati yani. Yaani kama angejichanganya kidogo ningelamba utamu wa balesa. Alafu blaza, unajua hata Rais wa Nyandeo alishawahi kusema asiyefanya kazi na asile, na usimhurumie usiyemzaa. Ana kazi gani hapa? Tumemzaa sisi wewe mpaka tumshenyente.
Yaani nazidi kuchanganyikiwa ujue kuhusu Vanessa. Ananivuruga.
Mtoto kashadata na mapenzi. Lakini dada na wewe mfanya juu chini babangu asije akajua. Maana mzee mwenyewe yule unamjua. Mkorofi.
Babako watu ujue, tutafanya tunavyoweza babako asijue, ila tu mchongo uende. Mimi yule pale yule. Na kwamba nikitoka hapa nitafikiria nimfuate kwa nikamharibie au nifanyeje. Yaani nitajua cha kujiongeza ili mradi wewe uingie. Yaani chapu tu. Mimi mambo yashanikaba hapa na madeni kibao nategemea. Yaani kaka relax huko. Ili wiki nakwambia nimeazima. Yaani hapa napokuambia natembea kwa kujificha. Nikienda tu barabarani roba juu, ili mradi wasione kama wigi ninao. Maana kinaona nipokonya muda wote. Nadaiwa, sina hata haraka. Haja kwenye mambo meusi mpaka sasa hivi mimi simuelewi. Si ndo amelizika na ile maisha, si ndo kitu gani? Ah, wala ningekupa wewe. Sasa jambo limeisha. Ngoja nitakupa majibu.
Mimi nakusubiri.
Nitazima simu, nikupigie, nikupe majibu. Kwamba bwana njoo nikupeleke.
Hiyo njia unataka kuipita wewe sio sahihi. Itakutia matatizoni. Ushafikiria hata marafiki zako? Kwa mfano baba mwanao Majani akasikia ushauri ushakuwa ndani. Mwanao hata Lukuga akasikia uko ndani. Sababu ya kijinga tu kama hayo. Hebu sasa nisikilize. Kama umeshindwa kufikiria njia nyingine ya kufanya, niachie mimi, mimi nitamaliza.
Hapo sasa hivi kidogo nimeanza kukuelewa. Aya, niambie wewe. Tunafanyaje?
Ushasema ni kitoto cha 2000. Hakiwezi kutuzidi sisi akili. Panga mipango, acha kukurupuka. Alafu kumbuka huyo mzee sisi ni baba yetu, si ndio? Sisi tumtaki kwa sababu ni umri wake tu ni mdogo, lakini hatuwezi kumvunjia heshima kiasi hicho. Wewe inavyoonekana unasoma sana kitabu cha Rais wa Nyambeo. Sasa kitumie hicho hicho kitakusaidia. Babu.
Ha? Eti ndugu yangu naye anamsaliti. Haya.